Guys, it's Amos Mazula one more time. And today nimekuja na quick video tutorial ya 251 in the key of C. Kwa hiyo nitakuelekeza 251 ambayo iko tofauti kidogo ya key ya C na namna ambavyo unaweza ukaiapply tofauti tofauti kwenye nyimbo na jinsi ambavyo unaweza ukaiazima ukaitumia pia kwenye key nyingine. Okay, let's get started. Kwenye key ya C, nikiwa kwenye key ya C, maana yake C itakuwa ni 1, D ni 2, E ni 3, F ni 4, G ni 5, A ni 6, B ni 7, then back to the 1 ambayo ni 1. Na nita concentrate sana kwenye 251, 2 5 na 1. Na video hii ni specifically kabisa kwa ajili ya wale ambao tayari mnajua number system. Ukiona unielewi, tafuta video. Kuna video nyingine ambayo nitakuwa naiandaa inayozungumzia number system. Kwa hiyo kwa yule ambaye ni beginner kabisa ambaye anafahamu kuhusu 251, anafahamu number system 251. Kwa mfano kwenye key ya C 251 ya kawaida kabisa, kuna 251 ambayo inakuwa ina 2 ambayo ni 2 minor ya kawaida, D minor ya kawaida kabisa, D minor. Kushoto nimeshika power chord ya D, D A D. Alafu kulia nimeshika F A na D. Alafu pia kuna G ya kawaida ambayo ni inakuwa nimeshika kushoto nimeshika G na D, lakini kulia nimeshika G B na D. Alafu then we back to the 1 ambayo 1 itakuwa ni C major ya kawaida. Huku nimeshika power chord ya C, kulia nimeshika inversion ya C, C ya kawaida, power chord ya C, C G C, huku nimeshika E G pamoja na C, E G na C. Kwa hiyo nikiziunganisha hizi ambazo ni minor triads zinapata hiki kitu. Ni kitu ambacho kinatumika kwenye nyimbo kwa namna tofauti tofauti. Kwa mfano mtu anaweza akafanya nimemwona, akafanya anapendeza. Sasa tunataka tuiboreshe hii 251, tuipige ikiwa kwa namna ambayo ni kidogo inakuwa ni advanced kidogo. Inakuwa imecontain kodi ambazo zinapigwa sana, zinatumiwa sana na hawa wanaopiga jazz. Na tukiiboresha maana yake tutakuwa tuna kodi tatu hapa ambazo nitakuwa nina hii 251 nitafanya, nitakuwa nina hii ambayo ina D minor 9, ina G13, alafu then back to the C major 9. Sasa nitakuelekeza hii kwanza kabla hatujajifunza jinsi ya kuitumia very faster. Na kama nitakuwa speed sana hapo kwenye YouTube yako upande wa kulia juu kuna vidoti vitatu pale. Ukibonyeza pale utakuta kuna sehemu pameandikwa playback. Pale kwenye playback pia unaweza kwa control speed, ukaipunguzia speed ikawa inakwenda in slow motion ili uweze kunielewa zaidi. Kwa sasa acha nianze kukuelekeza hiki kitu jinsi unavyoweza kukitumia. Kwa hiyo nitakuwa nina D minor 9 ambayo kushoto nimeshika D, A na D, kulia ninashika F, F A, C na E. Au unaweza nikasema kulia nimeshika power chord ya D, kushoto nimepika, sorry, kushoto nimeshika power chord ya D, kulia nimeshika F major 7. Ni D minor 9 kwa sababu hii ni mbili kwenye key ya D. Kwa hiyo ninapokuwa nimevuka hiyo octave, maana yake nikifika huku inakuwa ni 9. Hii hapa inakuwa ni 7 ya D, hii ni flat 7 yake, hii inakuwa ni 1 ambayo ni sawa na 8, then hii inakuwa ni 9. Kwa hiyo inakuwa ina D A D F A C E. Kodi yangu ya pili, hii ni 2 sasa, hii ndio 2 yenyewe. Inayokwenda kwenye 5 ambayo ni kodi ya pili. 5 ni G, G13 ambayo kushoto nimeshika G na D, kulia nimeshika F A B pamoja na E. Kodi ya tatu ni C major 9. C major 7 nimeadd na 9 huko. Kwa hiyo nikikiunganisha hiki kitu napata kitu cha namna hii hapa. So it sound jazzy. Okay.
Sasa baada ya kukuelekeza hiki kitu hapa, maana yake nataka nikuonyeshe jinsi ninavyoziunganisha. Nikiwa kwenye 2, nikienda kwenye 5, ninahamisha hiki kidole kimoja cha kwenye C na kipeleka kwenye B. Then hiki kidole nilichokipeleka kwenye B kinabaki hapo hapo, vinahama hivi vidole vingine vinakuja vinashika hii E, vinashika hii E, E dominant, E, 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 E minor 7. Huku ninakuwa nimeshika over 1. Kwa hiyo unapata kitu cha namna hii. Ninavyoenda kwenye 5 na move hiki kidole, alafu nakuja na move hivi vingine, hiki kinabaki hapo hapo. I hope umenielewa. Sasa nataka niende moja kwa moja kwenye application ya hii kodi unavyoweza kwenda kuitumia. Nimekutolea mfano kwenye key ya C, nitaitumia kama 251. Mfano nimemwona anapendeza. Kuna namna inaboresha upigaji wako wa nyimbo au kwenye grooves tofauti tofauti. Kwa hiyo nimemwona hiyo anapendeza. Hiyo nitaitumia kama niko kwenye key ya C. Najaribu sasa kukufundisha namna ambavyo unaweza ukaiazima na kuitumia kwenye key nyingine. Let's say uko kwenye key ya G. Nataka nitumie kitu hiki lakini naenda kwenye key ya G. Kwenye key ya G, maanake G yangu ni 1, A ni 2, B ni 3, C ni 4, D ni 5, E ni 6, F sharp ni 7, then na back to the 1. Kwa hiyo kwenye key ya G nitaitumia kama 514, maana hii D ni 5 kwenye G na G yenyewe ni 1, alafu C itakuwa ni 4 kwenye key ya G. Kwa hiyo nikitaka kuitumia kwenye key ya G naweza nikafanya wastahili wewe, nikaipiga hapa Bwana. So nimepiga kama 5 1 4 kwenye key ya G. Wastahili wewe, hiyo hapo 1 4 Bwana, hiyo ni kwenye key ya G. Naweza pia nikafanya Bwana Mungu, nikafanya nashangaa kabisa. So unaweza ukaiapply kwenye key ya G. Nikiwa kwenye key ya F naweza nikakitumia hiki kitu pia kwenye key ya F. F ni 1, G ni 2, A ni 3, B flat inakuwa ni 4, C inakuwa ni 5, D inakuwa ni 6, 7 inakuwa ni E, then 1 inakuwa ni F. Kwa hiyo kwenye F naweza nikaitumia kama 6 2 5. Nikiwa kwenye key ya F 6 2 5. Kwa mfano wimbo ambao unapita labda haleluya, sorry, haleluya, haleluya, nikaitumia hapa hale 6 luya 2 amen. Kwa hiyo inakuwa ni 6 2 5 kwenye key ya F. Ninaitumia kitu kile kile lakini nakiazima na kipeleka kwenye key tofauti tofauti. Nikiwa kwenye key ya B flat ninaweza nikaitumia kama 3 6 2 kwenye key ya B flat. Kwa hiyo naweza nikafanya we ni mkuu watenda mambo makuu, nikaitumia hapo. Wewe ndi hiyo hiyo, wewe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee watenda mambo makuu, naitumia hiyo wewe ndiwe wa pekee kwenye key ya B flat. Unaweza ukaiapply kama 3 6 2 kwa sababu hii ni 3 kwenye key ya B flat, lakini hii G inakuwa ni 6 kwenye key ya B flat, alafu hii C inakuwa ni 2 kwenye key ya B flat. Hiyo nikiwa kwenye key ya B flat. Let's say niko kwenye key ya A flat, labda naweza nikafanya usiyeshindwa, nikafanya usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Narudia tena, Usiyeshindwa, hiyo naitumia usiyeshindwa. Sema hapa itabadilika kidogo. C nitashika C minor 9 ambayo kushoto nimeshika C na G, kulia nimeshika B flat, nimeshika D, B flat, D, E flat pamoja na G. Kwa hiyo usiyeshindwa, hiyo huku ndaitumia kama flat 5 7 3. Flat 5 hii ni 5 kwenye key ya A flat, kwa hiyo flat 5, alafu hii ni 7, hii ni 1, hii ni 7 kwenye key ya A flat, alafu hii ni 3. Kwa hiyo naitumia kama flat 5 7 3. So hivyo ni namna ambavyo unaweza ukaiazima kwenye key tofauti tofauti. Unaweza ukaitumia kwenye key yoyote ile ukitaka kuitumia vyovyote vile, hata kwenye key ya C sharp naweza nikaitumia popote ninapotamani kuitumia. Kwa hiyo naweza nikaitumia kwa namna yoyote ile, na ina namna nyingi ya kuitumia. So hivyo ni namna ambavyo unaweza ukaitumia hii 251 na kuiapply kwenye key tofauti tofauti kwenye kuiazima. Kama umenielewa pia unaweza uka comment hapo, kama hujanielewa unaweza uka comment pia hapo. Lakini pia kama una maoni tofauti tofauti unatamani kujifunza zaidi kuhusu 251 pia unaweza ukaniandikia hapo. Usisahau kusubscribe, share na wenzako pia wajue kuwa kuna kitu hiki kizuri kinaendelea. So nikutakie tena wakati mwema mpaka tutakapoonana tena kwenye darasa jingine wakati mwingine. Asanteni.